Wala kisasi. Na mfano mmoja singependa kusema, lakini baada ya watu kuzungumza nikaona lazima nizungumze hili jambo. Kulikuwa na sakata la Morrison, yeye ni mjumbe wa ile kamati. Kamati ile kutokana na taratibu zetu ilibidi asiwemo kwenye kikao kile kwa sababu ilikuwa inahusu usajili na yeye alikuwa ni mjumbe wa kamati ya usajili. Alivyokuwa nje kule hahusiki na kile kikao, waandishi wa habari wakampigia simu, akacomment binafsi kwa ule ukereketo wake wa Simba kwamba ile swala ni dogo tu, anashangaa linachukua muda mrefu, siku 3. Kikawaida sisi kama TFF alipelekwa kamati ya maadili akaadhibiwa. Baada ya ile adhabu akawa ananipigia simu, niliogopa kwenda namwahidi nitakuja, nitakuja, siendi. Baadaye nikakutana naye, President, mbona ugoma kuja na tumekubaliana tutafutane? Nikamwambia nitakutafuta. Na wewe bwana mkali, kuzungumza vile tu watu wako wameshanipa adhabu. Nipeni barua basi nikatekeleze hiyo adhabu, kwa maana kwenda kulipa ile faini. Nilikuwa naogopa kwamba amekasirika, kaka yangu ameuziwa na kamati yangu, lakini alilipokea na akaendelea kushirikiana na TFF na akaendelea vile vile. Kwa hiyo alikuwa ana upendo, hana kinyongo na ni mkweli na halipi kisasi. Mimi amenisaidia sana timu za taifa. Kama mnavyojua, tunapokuwa na majukumu ya timu za taifa kuna changamoto mbalimbali. Katika watu ambao wamekuwa wananisaidia ni mmoja wapo yeye.
Mpo karingie.
Kitu kikubwa sisi kwenye taasisi yetu,
Karingia kwenye msalaba.
yale yote mazuri na mengine ambayo ametushauri ambayo yanatija, tutaendelea kuyatekeleza kwa ajili ya kumwenzi.
Niambie, niambie.
Tuna mengi ya kuzungumza.
Kusikia na kusikia.
Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.